Mtewele, tumeshuhudia ligi ya wanawake ikienda kuanza kwa maana ya mechi za Ngao ya Jamii na Simba anakuwa bingwa wa Ngao ya Jamii. Kwa nini Simba na isiwe JKT Queens?
Maandalizi nadhani ndio imeamua kile ambacho kimetokea. Ukiangalia namna ambavyo Simba walicheza na namna ambavyo JKT Queens walicheza, timu zote mbili ziliweza kucheza katika ubora mkubwa sana, na bahati nzuri kwa Simba inawezekana wakatoka wakiwa wanajipongeza sana, kwa sababu ukiangalia JKT Queens wao wametoka kwenye mashindano ya CAF Women Champions League. Maanake tayari walikuwa wameshaanza kupata ile rhythm ya ushindani, hali ya ushindani tayari ilikuwa imeshaingia ndani ya wachezaji wa JKT. Kwa hiyo tunasema match fitness ilikuwa bora sana kwa upande wa JKT kuliko Simba Queens. Simba Queens kwa achieve ushindi japo ilikuwa kwa changamoto ya mkwaju wa penalty, nadhani wanajipongeza sana kwa sababu ukiangalia hawajapata muda mwingi wa kucheza kama ambavyo JKT Queens wamepata. JKT Queens walianza kucheza michuano ya CECAFA, wakatoka hapo wakaenda kucheza CAF Champions League kwa upande wa wanawake, lakini mbali na hapo asilimia kubwa ya kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kinaundwa na wachezaji ambao wanatoka JKT Queens. Kwa katika hayo mazingira unaona kwamba Simba wana kila sababu ya kujipongeza kupata huu ushindi.
Kocha bora wa timu ya wanawake Afrika, kocha wa JKT Queens yupo, lakini magolikipa bora, golikipa wa JKT Queens yupo. Kwa nini hii haikuweza kuwasaidia kuweza kumfunga Simba? Kwa sababu inaonekana wana top top quality hapa Afrika.
Yeah, of course lazima tuanze kuwapongeza kwanza kwa wale ambao waliingia kwenye hizo categories. Bahati mbaya wote hakuna yeyote aliyopata hiyo tuzo kwa sababu tuzo tayari zimeshatoka na kila mmoja kaishajulikana nani ambaye ni bingwa kwenye hizo tuzo. Esther Chabuluma ambaye ni coach wa JKT Queens, yeye ndo alikuwa anawania tuzo ya kocha bora upande wa Afrika kwa wanawake, lakini kwa bahati sio nzuri hajaweza kuichukua hiyo tuzo. Kwa hiyo kuwa nominated inaongeza hali ya hamasa. Tukumbuke historia ya Esther Chabuluma ni moja kati ya coaches ambao wametoka kuwa wachezaji, baada ya kutoka kuwa wachezaji, kwa maana walikuwa kwenye kikosi cha timu ya Twiga Stars ambacho kilishiriki michuano ya WAFCON mwaka 2013 nchini South Africa. Mbali na hapo akawa kit manager kwenye kikosi cha JKT Queens, lakini sasa tunamuona ni head coach wa JKT Queens. Kwa ukiangalia ukuaji wa Esther Chabuluma na kile ambacho kinatokea, kwangu mimi nadhani anastahili pongezi kubwa sana kuwa head coach na kuipeleka timu hata kwenye fainali ya hii michuano ya Ngao ya Jamii. Ni credit kubwa ambayo anatakiwa kuipata, lakini isingetosha yeye kupata ubingwa. Ukiangalia hata namna ambavyo ubingwa umepatikana, of course ndani ya dakika 90 wao wameprove, kwa sababu ndio timu ambayo imeonekana kuwa bora ndani ya dakika 90 kuanzia game ya kwanza dhidi ya Fountain Gate, game ya pili ya fainali ambayo iliisha kwa sare ya bao 1-1, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty wakapoteza, ambayo mara nyingi tunasema mikwaju ya penalty haina mwenyewe, lakini tukumbuke hii ni kauli ambayo nadhani sio nzuri sana, kwa sababu coaches wanatakiwa wafanye training kwa ajili ya hao wachezaji, kwa ajili ya mikwaju ya penalty, wale wapigaji goalkeepers pia wanabidi wafanye training kwa ajili ya kusave mikwaju ya penalty. Kwa kila kitu kinahusu maandalizi. It's all about maandalizi. Kwa kwangu mimi nadhani Simba walishinda kwa sababu walikuwa wamejiandaa vizuri, na of course ni penalty ambayo ilikoswa na Happiness Mwaipaja, fullback ya kulia kutoka JKT Queens. Kwa kwangu mimi nadhani matokeo yalikuwa fair kama ambavyo ilikuwa. Kwenye swala la nominees ama kuwa nominated kwenye tuzo zozote duniani, kila kitu kinakuwa kina strategy yake na kinakuwa kina tunasema vigezo. Ukiangalia namna ambavyo Nadia Tabasa ameshiriki kwenye michuano ya CAF, ameshiriki katika ubora mkubwa sana, katika daraja kubwa sana kuanzia CECAFA, ni michuano ambayo iko chini ya CAF. Baada ya hapo akaenda iko chini ya CECAFA, lakini CECAFA nayo pia iko chini ya CAF, kwa kuna reference ambayo inakuwa inatokea. Yes, lakini jambo lingine ni kwamba Nadia Dabas alicheza michuano ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake, kitu ambacho tunamzungumzia Lufa, Caroline Lufa, goalkeeper wa Simba Queens, akushiriki kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Nadia Tabas kuwa nominated kwenye hiyo michuano kwa sababu jicho la CAF lilikuwepo kwa asilimia kubwa kwenye michuano ambayo Nadia Tabas alikuwa anashiriki kuliko ambavyo Caroline Lufa alikuwa anacheza. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, ukiangalia performance ya Nadia Tabas haijawa tu kwenye upande wa club, Performance yake imekuwa katika michuano ya kwenye timu za taifa. Kama nakumbuka wakati tunaenda kufuzu dhidi ya Togo alikuwa na performance nzuri sana. Dhidi ya Ivory Coast kwa maana Cote d'Ivoire aliokoa mikwaju ya penalty almost miwili. Kwa Najiat Abbas kwenye michuano ambayo inasimamiwa na CAF moja kwa moja, kwa asilimia kubwa alikuwa na performance nzuri sana kuanzia eneo la club na ukienda hata kwenye eneo la timu ya taifa. Kwa Najiat Abbas bado anaendelea kustand kama goalkeeper namba 1 kwa ubora Tanzania na inawezekana pia kwa Afrika Mashariki, na ndio maana tumeona amekuwa nominated, na bahati nzuri haiondoi kile ambacho kimetokea.
JKT Queens ni timu ambayo ina kikosi ambacho kinaundwa na wachezaji wazawa na imeonekana kuwork sana kiasi ambacho mpaka wameenda kwenye mashindano makubwa kabisa Afrika. Hii iko tofauti na timu zetu za wanaume, kwa sababu ukija kuangalia timu ambazo zina wachezaji wengi kwa maana ya wazawa zimekuwa zikistruggle sana tofauti na timu ambazo zinatumia wachezaji wa kigeni. Kwa wanawake tumefanikiwa wapi timu zetu kuwa na wachezaji wazawa lakini zinafanya vizuri Afrika?
Kwanza tukianza kwa upande wa JKT Queens ambao umeizungumzia, hii ni moja kati ya timu ambayo tunasema misingi yake ni kutumia wachezaji wazawa, si tu kwa upande wa timu ya wanaume, I mean wanawake, hadi timu ya wanaume. Wao wanaamini wao ni jeshi la taifa. Manake uzalendo lazima utangulie. Hiki ni kitu ambacho tunasema sera ama ilani ya timu yao iko hivyo inasema. Kwa hayo mazingira nadhani JKT Queens wao wameendeleza kuheshimu misingi na sera za klabu yao, kwa maana policy ya club, na ndio maana wameendelea kutumia wachezaji wazawa, kitu ambacho kinawapa tija. Na ukiangalia hata timu ya taifa kwa asilimia kubwa ya Twiga Stars inaundwa na wachezaji kutoka JKT Queens, ni kwa sababu wao wanapata muda mwingi wa kucheza na ubora ambao wako nao, the likes of Stumai, tunamzungumzia Donisia Minja, tutamzungumzia Mwaipaja, Happiness Mwaipaja, Najiat Abbas tutamzungumzia. Kwa unaona kwa asilimia kubwa JKT Queens wanaendelea kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kizalendo zaidi, na ndio maana. Lakini kwa hivi vilabu vingine ambavyo vinatumia sana wachezaji wazawa kwa upande wa wanawake ni kwa sababu pia ya kiuchumi. Timu nyingi kiuchumi kwa upande wa wanawake haziko vizuri, na ndio maana wanapenda kutumia sana wachezaji wazawa. In case unataka kuingiza mchezaji wa kimataifa lazima uanze kumlipia ITC, umlipie work permit kwa maana vibali vya kufanya kazi, umlipie pia na kibali cha kuishi. Kwa hiyo unaona kabisa gharama inakuwa kubwa sana, na ndio maana hizi timu za wanawake mara nyingi wanatumia, tunasema wanaamua kutumia wachezaji wazawa kwa sababu misuli ya kiuchumi kwao si mikubwa sana.
Lakini mshindi wa tatu amepatikana kwa penati na bingwa pia amepatikana kwa penati. Hauhisi kwamba hivi vilabu vya wanawake vina nguvu ambazo zinakaribiana sana, ndio maana matokeo yamekuwa yakiamuliwa kwa penati?
Kwanza lazima tutambue kwamba Ngao ya Jamii imehusisha timu bora kwa upande wa wanawake. Timu ya kwanza ilikuwa ni JKT Queens msimu uliopita, timu ya pili ilikuwa ni Simba Queens msimu uliopita, timu ya tatu ilikuwa ni Fountain Gate na ya nne ikawa ni Yanga Princess. Kwa hiyo hayo mazingira unaona kabisa ni timu ambazo ziko katika daraja la juu, kwa maana wao wengi wanashabiana katika ubora. Sasa pia faida ambayo ya Ngao ya Jamii, kabla ya kuendelea kulifuata swali lako ama kulijibu swali lako, faida ya Ngao ya Jamii ni kwamba hawa mabinti zetu, kwa maana wadada zetu, hawapati muda mwingi wa kupata mashindano mengi tofauti na upande wa wanaume. Upande wa wanaume kuna Ngao ya Jamii kwa hizi timu kubwa, lakini pia ukiachana na Ngao ya Jamii kuna ligi ya ligi kuu na kuna ligi ya FA. Kwa katika hayo mazingira unaona kwamba uwepo wa Ngao ya Jamii ambayo imetoa michezo minne, kwa kila timu imecheza michezo miwili, inaongeza tunasema fitness kwa wachezaji na utayari wa hao wachezaji kwenda kushiriki michuano ya ngao ya michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Kwa tukirejea sasa kwenye swali ambalo umeuliza kwamba timu zinatoshana nguvu ama ziko katika usawa mmoja, daraja moja, jibu ni kwamba timu zote zilizokutana ni timu ambazo ni bora kwa upande wa wanawake nchini msimu uliopita. Rank zao zilivyokuwa, kwa maana wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, wote ndio wamekutana. Kwa katika hayo mazingira, na tukumbuke kwamba ni timu ambazo hazijapata muda mwingi wa maandalizi, kwa maana kupata muda mwingi wa kucheza mechi. Kwa ni rahisi sana hawa wachezaji kuwa na ile tunasema kulack ama kukosa utimamu wa kimchezo, tunasema game fitness. Wengi wameslack. Kwa ukiangalia namna ambavyo timu zilikuwa zinacheza, ukiachana JKT Queens ambao iliweza kushinda mabao 5-0, mabao 5 dhidi ya Fountain Gate Princess, unaona kabisa timu zote zilikuwa zina struggle katika kuweka mpira wavuni.
baada ya timu kupata ile rhythm ya ama kupata ule ubora wa kiushindani. Timu zote zimestruggle kuweka mpira wavuni. Ukiangalia ni mabao 7 tu ambayo yamefungwa katika michezo minne. Yet miaka ya nyuma tulikuwa tunashuhudia mabao mengi sana kwa mpira wa wanawake yakizalishwa. Kwa kwangu mimi nadhani ubora unashabihiana, lakini pia maandalizi na utayari wa hao wachezaji umepelekea haya mambo kutokea.
Tuzo zimekuwa na changamoto nyingi sana. Nadhani juzi tulikuwa kwenye tuzo za Dodoma Ndoto Cup, tuliona ni vitu ambavyo vimekuwa havikosi comment ambazo ni mbaya, lakini wakati mwingine nzuri. Watu wengi wamekuwa wakizilalamikia tuzo. Unahisi kwa safari hii tuzo ambazo zimetolewa kwenye Ngao ya Jamii ambazo zinaashiria kwenda kuanza kwa ligi ya wanawake Tanzania zimekuwa fair?
Yeah, well, tuzo ni kwamba ni kitu ambacho hakipingwi, ni kitu ambacho lazima kitakuwa na lawama usiku, mchana, asubuhi, alfajiri, muda wowote zitakuwa na lawama. Lakini cha kuzungumza kuhusu tuzo ambazo zimetolewa siku ya jana, kwa maana tuzo ya mchezaji bora ilienda kwa Corazon, kiungo kutoka Simba Queens. Tuzo ya mchezaji bora wa mchezo ilienda kwa Stumai Kuchin, Stumai Abdalla Kuchin ambaye alichukua hiyo tuzo. Lakini pia mfungaji bora wa JKT Queens, Stumai mchezaji wa JKT Queens alichukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, lakini the same huyo huyo alichukua tuzo ya mfungaji bora akiwa na magoli mawili. Goli la kwanza alifunga dhidi ya Fountain Gate Princess na goli la pili akafunga dhidi ya Simba Queens kwenye mchezo wa finali. Goalkeeper bora akaenda kwa Rufa, goalkeeper wa Simba Queens. Hii nadhani ilichagizwa kwa sababu alichukua penalty ambayo ilikuwa na maamuzi kwa upande wa Simba Queens kwenda kuchukua mchezaji kuchukua tuzo, I mean kuchukua ubingwa wa michuano ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa sababu pekee iliyompelekea kuchukua hiyo tuzo. Mbali na hapo, kwangu mimi nadhani tuzo zilikuwa fair, lakini kwangu mimi ukiniuliza nani alideserve kuwa mchezaji, nani alistahili kuwa mchezaji bora, nadhani Stumai Abdalla game zote kaamua, game zote kacheza katika ubora mkubwa sana, pace yake, namna ambavyo anaweza kuamua wapinzani wafanye makosa. Nadhani pia hata ukiangalia kwenye comment ya yeye na Fatma Isa Fedensa kutoka Simba Queens, wanatambiana kwamba okay, ulinitesa, manake wanakiri ubora ambao ulikuwepo dhidi ya mwenzake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Stumai alistahili kuchukua tuzo kwa sababu game ya kwanza alicheza katika daraja kubwa sana, game ya pili alicheza katika daraja kubwa sana. Zile basics za mpira wa miguu alikuwa anazitimiza kwa 100%, tofauti na ambaye alichukua. Simaanishi kwamba astahili, lakini ni kwa sababu timu imepata matokeo na imechukua ubingwa. Maybe hiyo ndo ngao pekee ambayo umeipata kwa maana ya Vivian Corazon. Hiyo ndo ngao pekee ambayo kaipata kwenda kuchukua hiyo tuzo.
Kama kawaida tuzo hazijawahi kukosa, yaani mpaka wewe mwenyewe Bwana Musa Mtewele umepishana na waliozipangilia hizo tuzo, sio mbaya kwenye mtizamo kupishana. Tutarajie nini sasa kwenda kuanza kwa ligi ya wanawake Tanzania?
Tutarajie makubwa kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hizi timu zimecheza, kuna kitu ambacho unaona kimekuwa cha tofauti. Ile butua butua haipo tena, haipo. Mpira unachezwa kuanzia phase ya kwanza, kwa maana kuanzia goalkeeping, unaona passes zinapigwa, mashambulizi yanatengenezwa. Nadhani sasa walimu wa hizi timu zote waende wakatengeneze ama wakafanyie kazi eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo limekuwa likiwasumbua. Unaona nafasi zinatengenezwa, lakini kuweka mpira wavuni imekuwa ni changamoto. Labda kuna namna ambavyo pia walinzi wameboreka ama wamekuwa bora, kuna namna labda magolikipa pia wamekuwa bora. Ndio maana tumeona saves nyingi kwa magolikipa wa Simba Queens, Yanga Princess, Nadia Tabas pamoja na Fountain Gate. Kwa hiyo yawezekana labda kuna ubora katika idara za kiulinzi kwa timu zote, lakini nachokiona ni kwamba idara za ushambuliaji inabidi zikafanyiwe kazi kwa asilimia kubwa.